Bwana, tupo maeneo ya viwanja vya mpira Feba na nani?
Feba na Manakale hapa blaza.
Mbona unaogopa kuitaja hiyo jina? Kwa sababu ya mishenyento.
Hamna wote wa kuogopa blaza, ile na jamii ni Manakale blaza.
Sasa hivi matokeo yapoje?
Matokeo yupo 1-0.
Hauogopi mabadiliko ambayo yanatokeaga uwanjani?
Ila siogope yoyote hiyo blaza.
Na brother hapa, sijui anasemaje, ameionaje mechi?
Ya, mechi ipo vizuri sana. Ipo vizuri kwa sababu tumeona mchezo wa kwanza, raundi ya kwanza, maana kalipata goli na ilikuwa baada ya ule jamaa Tumba kutoka. Ya, nikaona mpira wenyewe pale pale vile Feba kama imeshuka.
Wakawa wameanguka.
Sasa na maana kale kupisha dakika 2 pale kapata goli.
Okay.
Ila sasa hivi tunaona kama mpira umekuja mgumu, lakini
Wameshindwa kuongeza
Feba inashinda kujitambua kwamba wanadaiwa goli moja.
hivyo yani.
Yani hapo hivyo ndo.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki timu yote hapo.
Au kwa sababu ya matokeo brother?
Naangalia tu. Sio matokeo ndugu yangu.
Nisikuone unashabikia baadaye. Haya bana. Matokeo yakibadilika sije ukashabikia.
Nishabikia kwa nini? Nakuja tu kufurahisha macho bwana.
Inatokeaga au sio?
Ndio hiyo.
Asante sana.
Kombe tunalo, tunatamba nalo.
Mnatamba nalo.
Kama wenyewe ni wanaume wagomboe msumari la pili hilo.
Hilo la ngapi hilo? La ngapi? Hilo hapo.
Ila hapa tulichukuaga CL Despo tukachukua.
Alafu mmelichakaza.
Shida nini? Kipindi hichi ndio tulikuwa bado tumeanza anza sasa ikakosa.
Ndio inakuwaje unalishabikia kwenye Manakale sasa?
Maana kali ni timu ya nyumbani. Lazima nishabikie maana kali kwa sababu ni timu ya nyumbani na naishi Mwelede.
Wanakwambiaga mpira unabadilika. Wewe unasemaje hiyo? Ikikubadilikia unalifitia wapi?
Kama nimeona nimetumia neno kama wenyewe ni wanaume wenye pumbu saba wakomboa goli. Wakomboe.
Tukumbushe jina lako.
Mudi Muzungu.
Paka la ba. Kila mtu anamuuliza anashabikia timu gani, watu wote wamekimbilia kwenye Manakale. Na huyu sijui timu gani.
Nashabikia Manakale.
Nilisema unaona watu wa Feba wamehama.
Sio Feba.
Haujahama.
Ndio.
Sio kwa sababu ya ushindi. Imebaki dakika 3 hapo. Unafikiri mpira unaweza kubadilika kwenye hizo dakika?
Hamna.
Kipi kinachokuaminisha kabisa unasema mpira hauwezi kubadilika kwenye hizo dakika za mwisho?
Najiamini kuhusu wajuere tu.
Unajiamini kuhusu wajuere. Hivi katika ufungaji bora, ubora ni wa kocha au wa wachezaji?
Bora. Wa kocha.
Wa kocha. Tukisemea upande wetu wa wenzetu ambao goli limeingia pale, hivi kosa linaweza likawa la nani? La kipa au wachezaji ambao wameshindwa kuzuia mpira kutoka kule mwanzo?
Bado ngeki na Afrika ni sijakuwa na muda nyingi sana.
Kwa wewe kwenye uzoefu sasa wa mpira unaweza ukazungumziaje?
Yaani vigumu sana.
Maana mtu kwa shabiki wa mpira sio kazi ndogo.
Ndio.
Neno moja kwa Feba basi.
Feba. Nawapa shukrani kwa kufika kwa finali.
Unawapa shukrani. Washindi wa pili. Asante sana. Bwana, tukumbushe jina lako.
Naitwa Jean.
Haya, asante. Unasemaje mpira umekaaje?
Niko poa mwanangu, sasa au nyama mwingi maana kari yani imeshinda.
Mpira umekaaje? Haya, kibadilika.
Na matokeo zikabadilika kabisa.
Mnakuwa mmeyakoga kifupi.
Ana siwezi yakoga mwanangu, unajua maana kari timu kubwa ya sana.
Timu kubwa. Ndio mpira umeisha dakika za jioni. Toa neno moja kwa kocha.
Kocha hongera zake sana, maana ni kocha ambaye aliyofunzwa kwa kila jambo lile.
Au sio? Mmebahatisha, lakini wanasema mmebahatisha kwa goli moja, sio la ushindi.
Sio kubahatisha, sio kubahatisha brother, wewe unajua.
Si goli la ushindi linakuwa mbili babu.
Tumebahatisha poa, nimekubali tumebahatisha basi.
Ila ndio mmebahatisha kuchukua kombe.
Kombe lazima brother.
Kombe la ngapi?
La pili.
Umeonaje ushindi?
Fresh sana.
Baada ya yote, kocha ndo ameshinda au wachezaji au marefa?
Kocha yuko vizuri, wachezaji pia wako vizuri.
Kuna mtu amesema kocha amewabeba.
Hamna, kocha wetu yuko makini sana.
Kuna yule kaka yule amesema umehama timu. Hivi kwa nini umehama timu? Kwa sababu ya ushindi ni?
Sijahama timu, mimi na maana kali ni damu damu.
Ila tujakuwa umelipuliza ile lidude kwa kwa.
Hayo mambo hapana.
Hayo mambo hamna. Kwa mbali nikakuona akasema huyu mchina katokea wapi?
Yaani
Lipulize bali kwa mbali tu kwa. Jitape basi kwa jina lako.
Kwa jina naitwa Safi tu, ukitaka unaniita Nyasa.
Haya bwana, imeisha hiyo. Mambo vipi?
Dabi.
Umevaa kwa sababu ya ushindi au kwa sababu tu ya kugeza?
Ushindi na ushabiki wote.
Umehama timu kwa nini?
Nimehama timu?
Kwa sababu ya ushindi ni?
Sijawahi kuhama timu mimi.
Hujawahi kuhama timu.
Yaani maana kali ni timu yangu damu damu.
Nikafikiri ulikuwa Feba. Neno moja kwa Feba.
Hamna. Hiyo haiwezekani. Wapambane.
Wapambane.
Yeah.
Ila kwa goli moja la hilo wanaitaka goli la bahati.
Haina shida. Wala hata yani haijatisha.
Bahatisha.
Kikubwa ni kwamba wapambane, ni soka.
Ndio hivyo.
Yeah.
Na unasemaje?
Mimi sina timu hapa.
Hauna timu. Unasema wape neno moja watu wote wanaopenda mpira.
Watu wote waendelee kupenda mpira.
Wewe unapenda kitu gani?
Ni kuendesha boda.
Hivyo tu.
Hivyo.
Haya bwana. Ngoja mimi tuangalie hao kama ndio wameshinda watu wa Feba. Mambo vipi? Unasemaje?
Jambo Nakwambia hapa ni rasmi
Unaonaje ushindi? Wewe. Weka tena.
Yaani mimi kwanza nimshukuru kipa wangu, nishukuru wachezaji wetu walifurahisha sana.
Hivyo Na wewe
Ndio. Yaani nimefurahi sana sijui leo kama nitalala sehemu gani.
Muandalia zawadi gani?
Yaani ambao watakao mimi zawadi nitakao wapatia.
Yoyote tu atakayotaka.
Yaani hasa kipa na Fredi.
Na mimi basi ni kipa.
Hamna.
Nikafikiri utanipa ukipa nje kuchukua zawadi.
Ni wewe tu ndio mshindi, shuka twende.
Ah, asante. Mambo vipi?
Safi vipi?
Umeionaje ya leo hii?
Finali ilikuwa kali.
Finali ilikuwa kali. Ila vibe kama dogo hivi.
Inatokana na timu ambayo imebeba ushindi.
Kwa hiyo timu haina mashabiki sasa hivi.
Sio kwamba ina mashabiki wengi, ni kwamba mashabiki wao sio watu wa vibe.
Ila ndo timu yako wewe.
Hapana.
Unashabikia timu gani?
KM Mtetezi.
Baada ya kuanguka umesemaje?
Najipanga na ligi nyingine nakuja.
Kwa mashabiki zako, kocha zako wanasemaje hapo, unawapa neno gani?
Unajua bana, timu kishatoka kwenye mashindano, cha msingi ni kujifunza wapi nilikofeli ili ukiingia kwenye ligi nyingine ufanye vizuri.
Yeah, okay. Hivi unahisi kuanguka ni kosa la mchezaji, refa au kipa?
Ni kosa la timu kwa jumla.
Timu nzima kuanzia kocha mpaka chini.
Yes.
Asante sana.
Haya, pamoja sana.
Poa poa. Ua! Ua! Feba kapatikana. Ua! Feba hatujapatikana.
Nani kapatikana?
Unasemaje?
Safi.
Shwari.
Kama kawaida.
Naona vibe.
Vibe kama
Tuulize kidogo. Tuliza vuvuzela kwa ajili ya ushindi. Tena, tena, tena.
Nikuchapie hii kidogo. Ile na
Unataka ubadilishe mfumo. Unaonaje? Asante. Ambaye hajafunga ni mzembe au shida nini?
Ambaye hajafunga kazidiwa.
Kazidiwa, sio uzembe, lakini mchezo ulikuwa vizuri.
Mchezo ulikuwa ni mzuri sana.
Una neno gani la kuambia ambao wamejaribu kuchukua wameshindwa?
Ambao wamejaribu. Tukutane msimu ujao.
Msimu ujao.
Wajikaze, ni timu nzuri.
Na mmejipangaje?
Sisi mfumo ni huu.
Mfumo ni huu. Amulazi.
Mfumo ni huu.
Neno moja kwa kocha wako.
Kwa kocha wangu. Shout out sana kocha.
Asante sana.
Vous êtes les combes?